Uponyaji ni zawadi inayoambatana na wokovu wetu kwa Mungu. Na uponyaji kimsingi si wa mtu ambaye hajaokoka. Uponyaji si wa mtu ambaye hajaokoka. Ukiona, andika maneno yangu haya. Ukiona mtu anaponywa na hajaokoka, ni ishara ya kwamba Mungu anamuita, lakini ule uponyaji hautadumu endapo hataokoka. Uponyaji sio kwa ajili ya watu ambao hawajaokolewa, kwa sababu watu waliookolewa wanaitwa watoto. Watu waliookolewa wanaitwa watoto wa Mungu au wana katika nyumba. Na mtu yeyote ambaye hajaokoka hapaswi kupewa uponyaji. Mtu yeyote ambaye hajamwamini Kristo, kwa maana kukabidhi maisha yake na kumuona Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, kwa mantiki ya kutubu dhambi na kuishi katika Kristo, hatakiwi kuponywa. Ila kuna wakati Mungu anawapa watu uponyaji ambao hawajaokoka kwa lengo la kuwaita kwake. Lakini endapo wale watu hawatatambua kwamba uponyaji ule ulikuwa ni kwa ajili ya kuwaita, hautadumu ule uponyaji, huo unaondoka. Huu ni ukweli mtupu ambao watu hawajui. Nitakupa mifano miwili tu. Kuna mfano kwenye Biblia wa mama mmoja Mkananayo, a Canaanite woman. Mkananayo ni Kiswahili ambacho kimewekwa hivyo. Mkananayo ni mwanamke anayetoka eneo la Wakananayo. Wakananayo ni watu wa asili ya Kanani. Kanaani, Canaan, Canaanite woman. So Mkanani sio Mwisraeli. Kulikuwa na mataifa, nimewahi kusikia watu wanasema tunaenda Kanani. Na watu wajui Kanani sio Israeli. Kanani ni mataifa. Watu wengi hawajui hiyo. Kulikuwa na mataifa 7 ambao Israeli walikuwa wanapigana nayo. Kulikuwa na Wayebusi, Wahivi, Wahiti, Wagirigashi, Waamori, alafu Waperizi 6, 7, Wakanani. So ilikuwepo mataifa 7. Lakini kwa nini jina popular ni Wakanani? Ni sawasawa na ukienda mkoa wa Mara, kuna watu hawajui Mara, wanajua Musoma. Ni sawasawa na ukienda mkoa wa Kagera, kuna watu mpaka leo hata humu ndani hawajui Kagera ni nini, wanajua Bukoba. Na hata wanadiki kusema mkoa wa Bukoba, wakati actually hakuna kitu kinaitwa mkoa wa Bukoba. So kinachojulikana kwa ule mkoa ni Bukoba, wakati Bukoba tu ni wilaya. Kinachojulikana kule Mara ni Musoma, wakati Musoma tu ni wilaya. Ndio sawasawa na kule, pamoja na mataifa haya 7, kinachojulikana kule ni Kanani. So ndo simple, unasikia watu wana Israeli wanaenda Kanani, wanasahau walikuwa wanaenda Kanani, walikuwa wanaenda kwa Waperizi, wanaenda kwa Yebusi, ila ndiye ni jina maarufu Kanani. Na Kanani ni mataifa kama ilivyo Waamori. Sio kwamba ni sehemu sasa unafikiri naelekea Kanani, nasikia nyimbo nzuri. Kanani ni mataifa. Hadi Yesu anakuja alikuta bado wa Kanani ni mataifa. Hadi Yesu anakuja. Hebu watatuwekea historia ya mama Mkananayo. Sasa siku moja wakati anatuwekea historia, siku moja Yesu alikutana na mama Mkananayo ambaye alikuwa mwanae anaumwa. Anaumwa kutokana na nguvu za mapepo, za nguvu ya pepo, nguvu ya giza. Yule mama akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, mwanangu anaumwa. Yesu akamwambia, siwezi chukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Najua sio language nzuri, lakini katika ufalme wa mbinguni mtu ambaye hajaokoka is like a dog. I'm sorry to say that. Ndivyo Biblia inavyomwangalia mtu ambaye hajaokoka. You are a dog kama hujaokoka. Lakini na alitamka statement ni Yesu. Akasema uponyaji ni chakula cha watoto. Yesu akamwambia yule mama ya kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Kwa nini? Uponyaji, kufunguliwa ni chakula cha watoto ndani ya nyumba. Nao watoto walikuwa wanazungumza ni taifa la Israeli, na hilo taifa ni sisi sasa. Tu uzao mteule, taifa takatifu waliochaguliwa kwa ajili yake Mungu. Tumepandikizwa katika mlolongo ule ule wa Israeli. Yesu anasema hivi, chakula cha kufunguliwa na kupona si cha watu wa nje. Ikiwa uliwahi kuponywa na hujaokoka, ikiwa uliwahi kupata muujiza hujaokoka, no wonder umeanza kuumwa tena. Leo nakupa jibu kwamba si chakula chako. Ulikuwa unaonjeshwa tu ili uingie kwenye ufalme.
Ulidoea. Ulikuwa chakula cha wana. Hebu tusome. Tazama, mwanamke mmoja Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akajibu akasema, sikutumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na yeye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Imagine mimi ningemjibu Mtanzania hivi leo, ningekuwa front pages. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Tujiulize kabla siendelee kusoma ile andiko, makombo yanashibisha? Makombo kazi yake ni nini? Kupunguza nini? Kwa hiyo kama unaponywa na hujaokoka ni makombo. Mimi nienda kanisani, wameshaniombea, narudi nyumbani. Umepewa makombo, umedanganywa. Kwa sababu uponyaji wa kweli, uponyaji unaodumu ni wa watu wa wana wa Mungu peke yao. Ni uponyaji wa wana wa Mungu. Wanachokipokea wengine kinaitwa nini? Makombo. So yule mwanamke akakubali akasema, ya ni kweli. Hata sisi ambao tustahili tunakula nini? Makombo. Naomba hayo makombo. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Iwe kwako kivipi? Mama anamwambia, Yesu anamwambia, huwezi kula hiki chakula. Ni chakula cha watoto wa ndani ya nyumba. Wewe ni kama mtumwa. You are an outcast. Hutakiwi kula hapa. Yule mama akamwambia, hata kama mimi ni mtumwa nakula makombo. Yesu akamwambia, iwe kama utakavyo. Kwa lugha nyingine, chukua makombo. So imani ni kubwa, lakini imani kwenye nini? Makombo. Wengi mna imani ya makombo. Kwa lugha nyingine, hayo utakayo makombo chukua. Mwanao atapona, yes, ni makombo. Lakini ukitaka chakula kamili, njoo ndani ya nyumba. Haitoshi, naongea siku ya leo kusema nimeombewa. Mchungaji ameniombea miguu ilikuwa inaniuma, nasikia miguu imeachia. Haitoshi. Lengo la kupona, unaitwa kwenye nyumba ili ule chakula kamili. Kwa hiyo lazima tuhubiri injili kamili, the full gospel. Kwamba point sio kupona. Point unapona ukiwa wapi? Au point unapona uende wapi? We have got a lot of people who attend healing service. Baada ya hapo you don't see them. Actually ulichokipokea ni makombo. Alafu they find out baada ya miezi miwili wanaumwa tena, wanarudi tena. Maisha gani haya? Hauna yule Yesu wa kuzuia magonjwa. Hauna yule Yesu wa kuzuia ile pepo. We keep delivering you every day. Yesu akasema, mama, iwe kwako kama utakavyo. Alitaka nini? Makombo. So mtoto wake alipona, yes, lakini makombo. Makombo yana last? No. Yanakamata tumboni? Hapana. Yanakuondolea njaa, kwa muda gani? Kitambo. Ni makombo. Neno makombo, Biblia imetumia neno makombo, lakini lugha sahihi ni mabaki. Sio mabaki yanayobakizwa hivi, yanayodondoka. Sikiliza, read the Bible very careful. Biblia inasema yanayodondoka. Jamani, mtu anayekula na Waswahili na bora hao ni Waisraeli. Sijui Mswahili kama anadondoka vingi. Mimi sijajua kama mfano ungetolewa ni Mtanzania kwa anakula hapo. Alafu mwambie utakula vinavyodondoka. Wewe unadondoshaga? Unajua tunaposema makombo watu wanafikiri mtu amekula chakula kilichobakizwa labda. No, Biblia inasema yadondokayo. Imagine unashibaje makombo yadondokayo? Kumbe watu wanapokea uponyaji ni vile vitu vinavyodondoka. Kumbe wangekaa kwa Yesu wangepata kitu kamili. Ninayo injili yangu leo. Uponyaji utatoka leo. Lakini kwa wale walio ndani ya nyumba, na kama utaupata huko ndani ya nyumba, unakupigia kengele, ingia ndani ya nyumba. Vinginevyo ni makombo yadondokayo mezani. Ni bora huyo mtu angesema amekula jalalani, ningeelewa. Maana jalalani kilichobakizwa kinarushwa chochote pale. Biblia haijasema yule mama alipewa chakula kilichobaki kabati, amini kwenye jalala wapi. Alikula chakula kilichodondoka chini ya meza. Jamani, huwa ni kidogo wapenzi. Hicho ndio alichopewa. Kwa nini? Ni Mkananayo. Usijisifu, mimi nienda pale, sijaokoka na nini, naendelea na pombe zangu, naendelea na maisha yangu, lakini najisikia kabisa nimepona fibroid, itarudi. Itarudi. Nitakupa mfano wa pili, itarudi. Utaumwa tena, tena zaidi kuliko jana. Wakati watu wanaimba na kupenda Yesu kuliko jana, mapepo yanaimba, nitakufanya ume kuliko jana. Ampendi ukweli, but I'm here to tell you the truth. Sababu Yesu alimwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapatia mbwa. Wewe ni kama mbwa. Akasema hata huyo mbwa anakulaga chakula kinachodondoka chini ya meza. Yaani yeye mbwa. Na kwa nini uendelee kuitwa mbwa? Kwa nini usiokoke? Mwangalie mwenzako mwambie, kwa nini uendelee kuitwa mbwa? So muamini Yesu Kristo kwa Bwana wa maisha yako. Kuokoka ni safi, sio ushamba. Ndio ustaarabu kwanza. Akili yako inakaa sawa. Kama unaupenda Piga kelele, sema Yesu. Mara pili. Sioni mkono wako. Mara tatu. Mara nne. Mara tano. Mara sita. Ya saba. Kwani usiokoke? Why? Kwani unasubiri nini? Mimi nakuja kuombea watu, sitaki kuokoka. Okay, kula makombo basi. Naona nitazama, unapenda kwenda kwenye YouTube yangu, unaombewa tu. Kanisani hutaki kwenda, wokovu hutaki. Pokea makombo. Huwezi kupata chakula cha watoto. Na kwa sababu nina taarifa njema. Kwa sababu uponyaji ni chakula cha watoto. Wewe uliye kanisani umeokoka, ni haki yako kupona kwa jina la Yesu. Leo shetani nataka aelewe, hapaswi kukushikilia. Wewe ni mwana ndani ya nyumba. Wewe ni mwana wa Mungu. Natangazia magonjwa kabla sijaanza. Yajiandae kukuachia. Yajiandae kukuachia. Yajiandae kukuachia. Yajiandae kukuachia. Somebody. Are you ready, somebody? Apaluma, apaluma, are you ready? Piga kelele, mimi ni mwana wa Mungu. Chakula cha uponyaji ni haki yangu mimi. Makombo ni walio nje ya ufalme Wakananayo. Kama shetani alikuwa anakudanganya, oh, wewe hutaki kupona, hakuna, leo unapona. Hawanielewe. Leo ni Jumapili ya kupona hapa.
Oh yes.
Ulituma neno na lenyewe waponya na kuondoka katika maangamizo yao. Wale ambao mlali kwa sababu ya magonjwa, wale mliozungukwa madaktari wa aina mbalimbali, wale magonjwa ambayo wanasema ni magonjwa sugu, hakuna usugu hapa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Jesus.
That's my boss.
Watatuwekea andiko jingine. Siku moja Yesu aliwaponya wakoma 10. Wale wakoma aliwapa mtihani ambao wengi mnafeli. Yesu wakati anaongea na wale wakoma 10, wale wakoma wakasema tunataka kutakaswa. Katika kawaida ya sheria za Musa ilikuwa ukitakaswa unaenda kujionyesha kwa kuhani. Wale wakoma 10 waliokutana nao akawaambia, mnaifahamu sheria ya Musa? Wakasema yes. Sheria ya Musa inasema hivi, ukiponywa ukajionyesha kwa nani? Kwa kuhani. Wakati Yesu yeye ni nani? Maandiko yanamtaja Yesu kama kuhani, afu anawaambia mkajionyeshe kwa makuhani wale aliowaambia kina nani? Musa. Tena anawaambia mkatoe na nini? Na sadaka. Na wakoma wanasema walipokuwa njiani, sio kwamba walipona, aliwaambia mkiwa njiani mtapata muujiza. Wakiwa njiani wakatakasika, wakapona, ukoma ukaondoka. Alafu akaambiana, alituambiaje? Alituambia tukipona tukatoa ushuhuda kanisa letu. Sorry. Alisema tukipona tukatoa ushuhuda kwa mchungaji wetu wa zamani. Sorry. Tukipona tukatoa ushuhuda kwa nani? Kwa kuhani. Mmoja akawa na akili akasema no, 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 huu mtego. Mmoja akawa na akili akaambia, listen, nyie nendeni kwa hao makuhani, ila mimi nadhani yule aliponya ndo kuhani. Wait! Sikizi mna mchezo si nifokee, leo nakufokea. Na wako njiani. Mimi nimepona na mimi. Bwana mkubwa alituambiaje? Alisema tukajionyeshe kwa makuhani. Mmoja akasema wait a minute. Kwani yupi sasa? Hawa makuhani tukajionyeshe kwao, tulikuwa nao kila siku. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Huyu kwa hiyo inaonekana kama vile amevunja, alirudi akwenda. Akaanguka kifudifudi miguuni pake Yesu akamshukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Which means niliwatega, sikuambia waende kule. Unaulizaje wako wapi wakati uliwaambia waende kwa makuhani? Yesu alikuwa anataka wa recognize who is a true priest. I understand there are a lot of men of God. Lakini wapi Mungu amekutendea muujiza wako? Je, hawakuonekana waliorudi Mungu utukufu ila mgeni huyu tu? Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imefanyaje? Wewe imani yako imefanyaje? Ambao hujarudi. Naulizeni nyie ambao mlikuwa naombea wiki tatu, ambao hamjarudi. Haleluya, Mungu ni mwema. Haleluya, Mungu ni mwema. Jana ameniombea, nilikuwa nasikia kichwa kinafanya kokojo, kokojo, kokojo. Nilipokunywa chumvi kimya. Umeenda wapi baada ya hapo? Unaona hawapigi. Hawapigi. Kanisa ni kanisa. Hata mimi nitakwambia makuhani ni makuhani. Mbona hawakwenda kule? Usijifanye mjuaji, sisi tulishajua kabla yako. Ni hivi. Yupo yule ambaye Yesu anakupa. Rudi kwake. Na taarifa nionayo ni moja. Ukishindwa kurecognize wapi Yesu amekutendea muujiza na usirudi. Biblia ya Kiingereza mimi ndo naipenda. Inasema your faith has made you whole. Maanake whole ni uponyaji ambao ni uponyaji kamili. Wale wengine kwa taarifa nyingine uponyaji wao ulipotea. Ngoja niwaambie ndugu zangu Waha, Wasambaa na Wazaramo tulioko hapa. Yesu Kristo anahitaji mtu adumu kwake anapopona. Alimwambia huyu mtu, kaa hapa, imani yako imekuokoa. Sio kwamba umepona, umeokoka pia. So yule mtu hakutaka tu uponyaji, aliutaka na wokovu. He said unto him, arise, go thy way, thy faith hath made thee whole. Kwamba wewe sio kwamba tu umepona, yani uponyaji wako ni nini? Kamili. Wale wengine waliumwa tena kama uko juu. Tunao watu wengi hata hapa da. We are prayed for them. Leo hiyo wamekuwa vichaa tena. Leo hiyo wameugua tena. Kwa sababu alichokifuata kwako ni uponyaji. Na hii ni kawaida na kasumba ya familia zetu, tumezoea kwenda kwa waganga. Kwa tukija kanisani kwa mtumishi na yeye ni mganga. Mganga unampelekea hela, unampelekea kuku na kuponya mjuani mpaka siku ukiwa na shida tena. Hakuna hicho kitu wa mfalme. Ukija hapo unakaa kwenye wokovu. Unakaa kwenye ufalme. Na zaidi ya tunakaa kwa yule priest, tunakaa kwa yule kuhani. So Yesu aliambulia mtu mmoja kati ya wale tisa. Hata kama mimi nitambulia mmoja kati ya tisa, no problem. Lakini anataka mtu ambaye anarecognize wapi alipata uponyaji. Namba moja aliupata kwa Yesu. Namba mbili kanisa fulani. Namba tatu kwa mtumishi fulani. Piga kelele. Namba moja kwa Yesu. Na utawajua hawaongei. Wananiangalia hivi kwa sababu kafuata uponyaji. So mimi umeniajiri kwa kiasi gani? Nafunga na kuomba kuja kukuponya afu sikuoni. Yesu mwenyewe alichukia. Hawaitikii hata hapo mbele wapo. Na kanisa ni kanisa. Hata Yesu angesema kuhani ni nani? Ni kuhani. Yesu alichukia. Anasema hawa watu wana akili, nimewatega tu. Wanaenda kutoa kwa shukrani, mimi niko hapa. Yule mmoja akasema no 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 no, nyie katoeni kule. Naenda tunawezaje hawa makuhani tumekaa nao tangu tukiwa wadogo wanatutenga. Huyu amekuja tumemlilia mara moja akatuponya. Hapana, mimi naenda kwa, akaja akaanguka kwa Yesu. Yesu akamwambia wale wengine wameenda kuanguka kwa nani? Yaani anauliza kana kwamba sio yeye aliyowaambia. Ni mtego. Mambo ya kuhubiri hubiri, unajua wachungaji wanajifanya kama vile wameshuka kutoka mbinguni. Mimi sijashuka, naishi mtaani kama wewe. So eti mimi nitembee kama nimeshushwa na Bwana. Sijashushwa, nilizaliwa na mama. Sijashushwa. Pastor wako uliyemzoea hakuambii ukweli. Ana pretend kana kwamba ameshushwa. Kuanzia jinsi anavyotembea, unaweza kuamua uje na sadaka. Hadi wanaombeaga maombi ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ambao wametoa sadaka na wale ambao hawajatoa wabariki. Ambao hawajatoa wafanyeje? Mimi naomba vizuri, Baba, katika jina la Yesu wabariki waliotoa, ambao hawajatoa wasaidie wapate. Amen. Au nimekosea? Hii ya kuleta utakatifu pasipo utakatifu. Unajua nataka kuokoka zaidi ya Yesu. Sasa hivi unaona sawa, hamna mchungaji ni yoyote yule, kanisa ni lolote ile, la msingi kanisa. Okay, nawe kaponyo kokote. Nani nishakumtoza hela hapa? Kwamba njoo lazima unipe hela. Nani nimwambie unipe shilingi ngapi nikuombe nani hapa? Haya mengine naongea tu kama kuchombeza time. But ninachotaka ni your presence. Inua mikono miwili, mwambie mwenzio, mpige kichwani, mwambie hey, acha uhuni na ujuaji. Mwambie ungekuwa wewe pastor ndio ungeelewa anachokiongea mtumishi. Kulikuwepo na makuhani wengi Nyakati za Yesu. Yesu hakupendezwa amewaponya watu wao, alafu anaenda kwa kuhani wengine. Alimuuliza yule mtu, wengine wameenda kumshukuru nani? So watu wanasoma ile andiko waelewe. Yesu actually hakufurahi. Akasema si nimewaponya 10, mbona umerudi wewe? Akasema sasa nakuongezea, sio kwamba umerudi kwangu, umepokea nani? Na wokovu. Kumbe ulikuwa umeponywa tu. Nikikuombea leo usipopona ukimwi, nakwambia hivi, tafuta dunia ya kuishi. Sikutaki. Nitakufukuza Buza, nitakufukuza Gongo la Mboto. Maana nakuja hapa furufuru kuomba magonjwa sugu ya kuachia leo. Magonjwa sugu afanyeje? Magonjwa sugu afanyeje? Ya kuachia leo. Kwa sababu ni haki yako wewe kufanyaje? Kupona. Are you ready? Yesu wako, simama, simama, simama. Chukua Biblia, funga, weka sehemu. Muda wa uponyaji. Kwenye tent, simama, simama, simama. Nyanyua mikono miwili juu, sema kwa jina Yesu. Sema tena kwa jina Yesu. Ee Mungu, ni haki yangu kupona. Nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi. Imeandikwa katika Zaburi 103. Akusamee maovu yote,
Maovu yote.
akuponya dhambi zako zote. Kwa muda huu unahitaji watu muende kwa Mungu, mwambie naomba unisamee, naomba unisamee. Mambo mengine yanapitia kwa sababu ya maovu yangu, kwa sababu ya kiburi changu. Pray, pray, toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako.
Weka mikono yako pamoja, endelea kuomba. Weka mikono yako pamoja, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba asubuhi ya leo uniponye magonjwa yote na unisamee na kila aina uovu. Inawezekana kabisa sehemu ninayopita, inawezekana kabisa hali ninayopita ni kwa sababu ya makosa yangu, ni kwa sababu ya uzembe wangu. Bwana Yesu, ninapopiga makofi nikiomba, ninapopiga makofi nikiomba, asubuhi ya leo naomba usikie maombi yangu. Asubuhi ya leo naomba usikie sala yangu. Uniponye magonjwa yote, uniponye na kila kifungo, uniondoe na kila laana, uniondoe na kila roho zilizonishika, iwe ni roho za magonjwa, iwe ni roho za uharibifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo pokea sala zangu, pokea sala zangu, pokea sala zangu, pokea sala zangu. Bwana Yesu, mimi na familia yangu asubuhi ya leo tumekuwa tukipitia mambo mengi, mateso, mahangaiko, vifungo, magonjwa. Tunapiga makofi tukiomba. Asubuhi ya leo unapoponya wengine usinipite Bwana Yesu. Unapoponya wengine usinipite Bwana Yesu. Weka mikono yako pamoja, omba. Endelea kupiga makofi kuomba kwa nguvu. Malaika wa uponyaji wako mahali hapa, wako tayari kukuhudumia, wako tayari kukuhudumia. Weka mikono yako pamoja, ukiamini ndani yako, ukiamini kwenye moyo wako kwamba Mungu anakuponya leo. Haijalishi ni ugonjwa gani, iwe ni kisukari, iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni pressure, iwe ni magonjwa ya tumbo, leo unapona, leo unapona, leo unapona. Weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja, endelea kuomba kwa nguvu, endelea kuomba kwa nguvu. Rike sakataka duva indele maramiadira sikuva kasika katuva inde kesekele baradia parike keseketia ele kerekete ya kusa. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya kiuno, kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa uponyaji sasa. Ripa pa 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 rikataramaradosa shempeketeveledia indererebaradose keredia lisuseketelekia pashuve keseke ketuva. Magonjwa ya macho, magonjwa ya macho, kutokuona mbali, kutokuona mbali, kutokuona mbali, kwa jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo napokea uponyaji wangu. Asubuhi ya leo napokea uponyaji wangu. Asubuhi ya leo ninafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pari ya dura inderekeselea leseke paria lesuse keteketuva. Weka mikono yako pamoja, endelea kuomba kwa nguvu. Barike seketeketea. Sio ni watu wakiomba. Usimshangae mwenzio anayefunguliwa, usimshangae anayeponywa. Wewe endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu akutembelee kama alivyomtembelea mwenzio. Weka mikono yako pamoja, endelea kuomba. Sakapakatakatayada Indeketeketeketea. Baria kasala kadusha. Parike keseketa. Indekesofeketea. Eluko sokota. Eluko sokota. Isha papa pakata. Magonjwa ya allergy. Magonjwa ya allergy. In the name of Jesus, I command it out. I command it out. I command it out. I command it out. Kila aina ya ugonjwa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya HIV kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, I command it out. I command it out. I command it out. I command it out. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, haijalishi ulikotoka, haijalishi ulikotoka, iwe ni wa kurithi, iwe ni wa kishirikina, kwa jina la Amen.
In Jesus name. Mbe mwenzako hongera. Mlete huyo, mlete huyo, mlete. Mighty name of Jesus. Come out. Mwache. Hey, nani ndugu yake huyo? NTV zote ziko hivi nyingi. Ana shida gani?
Huyu huwa anaanguka. Huwa anaanguka.
Ana ule ugonjwa wa kuanguka.
Ndio.
Ndio unamfanya kaka kama hivyo. Sogea, naomba usogee mbali sitaki kukushia. Muinue, muinue. Wengine wote mkae. Kwa hiyo siku zote wewe yuko hivi.
Ndio, mkono wake uko hivyo hivyo.
Huu mkono kwa sababu ya kuanguka alikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Wewe uko unajua nini?
Mimi sijui kwa sababu ni wale tunaoalika tunakuja nao.
Oh.
Ndio.
Mwachie tangu leo. Mwacha hapo. Now listen. Nataka nitoe ishara ifuatayo. Nyosha mkono juu hivi. Hivi wakuaga. Nataka useme mara 7 bye bye. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Now, kwa kuwa leo ni siku ya uponyaji, I challenge you, nenda utesti, nenda kwa daktari wako wa zamani, nenda eneo lolote. Mungu amekufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu amekufungua kwa jina la Yesu. Nasema Mungu amekufungua kwa jina la Yesu. God bless you.